Maisha yamegeuka mbio za kila siku za kuwalinda ndovu wa Kiafrika. Kutafuta namna ya kulinda vipusa vilivyogeuka laana kwa pambo hizi za misitu na nyika.
Iko katika hatari ya kudidimia katika nchi yetu na hata duniani kote. Hapa Aberdare tuko na ndovu 2,000.
Ingawa Kenya ina mbuga kadhaa na hifadhi za kutajika za wanyamapori, ndovu wangali hatarini, idadi yao ikipungua kutoka 167,000 hadi ndovu 20,000 kati ya ndovu 400,000 waliokuwa wakitawala misitu ya bara Afrika katika miaka ya 90. Kati ya mwaka 2010 na 2012, ndovu 33,000 wakiuawa kila mwaka.
Nchi yetu ya Kenya tuko na ndovu kama 40,000.
Kujaza pengo la ndovu aliyeuawa si kibarua rahisi. Ndovu jike hubeba mimba kwa miaka 2 na hana nafasi ya kuzaa pacha, na baada ya hapo atachukua miaka mingine 4 kabla ya kuweza kubeba mimba tena. Uhalisi wa mambo kuhusu hatari ya kuangamia kabisa kwa ndovu waliosalia uliifanya serikali kujifunga kibwebwe na kuimarisha juhudi za kuwazuia wanyama hao kutokomea kabisa.
Ndovu ikikufa ni national security issue. Hiyo ndiyo kitu moja sana imesaidia kulower poaching kwa hii nchi. All security organs tumeletwa pamoja, tuna share intelligence, tulipewa more resources, so our men wanafanya usiku kwa vile wako na night cool equipment, tumeweka makera traps.
Kuna askari wetu wa Kenya Wildlife Service ambao wamezunguka mbuga yote katika kila sekta ambayo tuko nazo hapa ndani. Vile vile tunakuwa na ndege, tunafanya zile aerial wreck surveillance. Tuko na magari zetu hizi tunatembea kule ndani ya mbuga, na pia askari wanatembea 24 hours wakichunga wale faru pamoja na ndovu.
Juhudi zilizoonekana kuzaa matunda na kupunguza idadi ya ndovu waliouawa na wawindaji haramu kwa asilimia 40, yaani ndovu 15 na vifaru 4 kati ya mwaka jana na mwaka huu. Ingawa Kenya imesisitiza marufuku ya biashara ya pembe za ndovu mara tatu, mahitaji ya pembe za ndovu katika mataifa ya Mashariki yamesababisha kuongezeka kwa biashara ya pembe hizo na kuongeza visa vya uwindaji haramu. Vipusa wakitumika katika maeneo hayo kuonyesha haiba na thamani ya mtu na pia kutumiwa kama mapambo na vitu.
The demand is so high that last year in Africa we saw the highest level of poaching ever.
Biashara ambayo imesababisha maafa kwa wanyama hao na pia walinzi wa wanyamapori, manusura wakisalia na makovu ya maisha.
Hii mkono haiwezi fanya kazi, lakini ukiniona unaona kama iko sawa, lakini hakuna kitu yeyote anaweza fanya naye kazi.
Lakini si uwindaji haramu pekee ambao unahatarisha ndovu na vifaru.
Ile mashamba ndovu walikuwa wanaweza kupitia, ile njia zao zishapotea kwa sababu kuna mijengo zimeanza kutokelezea.
Communities. Tuko na fully pledged community department here. So we engage them, we involve them kwa management ya elephants, na sasa wanaweza kutoa intelligence information.
Kupitia ndimi za moto na majivu yatakayosalia kwenye vipusa, Kenya inatoa ujumbe kwa wanaofanya biashara hiyo kuwa pembe si pambo na thamani yake kubwa ni zikiwa kwenye ndovu na vifaru. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen, Aberdares.